Kwa nitakumaanisha unaishia hapa nje uingie ndani?
Kwa leo wai. Unasikia? Sababu siwezi kuingia ndani huko bi mkubwa kwa ngalu, unajua bi mkubwa anaumwa. Hata machungwa sijambebea. Kwa cha kufanya nenda ndani kamcheki bi mkubwa, alafu mimi ni wewe kwenye mambo yangu kwanza.
Kwa hiyo ukiingia ndani kwenda kumwangalia mzazi inakuwa na kuna shida gani kwani? Si unaingia tu mara moja na kutoka. Si unaenda tu unamsalimia na kuondoka, lakini
Inawezekana kwenda kumsalimia, lakini vuta picha sasa. Ingekuwa ndo wewe, bi mkubwa ndani anaumwa, alafu nenda mikono mitupu. Hivi inakuja kweli? Eh?
hata kama si unamsalimia tu alafu unaondoka. Hata jisikia hata afueni.
Nitakuja kwa siku nyingine.
Niambie lini kabla hujaondoka.
Wewe unaniamini uniamini? Kama unaamini sema.
Nakuamini.
Sasa kama unaniamini, kamcheki bi mkubwa ndani, acha mimi niwahi kwenye harakati zangu, alafu nitakuja kwa siku nyingine.
Au nipende ushapata mtu mwingine.
Sasa mtu mwingine mimi ningesoma na wewe muda wote ningesoma nawe.
Niambie kabisa nijue.
Sina mtu mwingine zaidi yako wewe. Alafu ndo kila kitu kwangu sasa.
Kweli.
Mimi nakwambia hivyo. Nenda kamcheki bi mkubwa basi. Nitarudi usiku.
Unajua nini mwanangu?
Eh.
Sasa hivi umezidi mwanangu. Ah, humu ndani umefanya kama dangulo, mademu wanne wanne, watatu watatu, hii imeayusha sasa.
Mali mwana nne kivipi mzee wangu? Mbona kibosi mwenyewe unakinda vile vile, umemkinda Mwajuma, umemkinda Mama Asha yule pale, umemkinda Mama Naisha kibosi. Eh?
Sasa yale si magari yangu ya toka zamani. Ila sasa wewe unachoniacha hoi wewe.
Magari yako vipi?
Wanne kwa wakati huo mmoja.
Hiyo kawaida kwa mwanaume. Mwe sio wale wale mzee wangu.
Ah, hiyo miayusho. Sasa hivi unatakiwa uoe, ulete mke uweke ndani awe anatupikia huko.
Ai. Mzee wangu azikua eti nioe nioe. Ah.
Sasa ukioa si ndio unaleta urahisi, atakuwa anatupikia msosi na nini. Wewe mwenyewe unakimbia jiko.
Sikia mzee wangu, sikia. Hapo unapoishi kibosi tu. Unajua? Wewe unakinda mwenyewe akinda mambo kwa mimi sielewi, unajua zile. Wangu mzee mie usho kinoma hapo. Kwa mimi nioe sio nioe unikindie sio? Ah, unikindie sio ile kibosi sio?
Sio nikukindie.
Eh.
Nataka uoe ili nini? Ili tupate mtu wa kutupikia ugali.
Ah.
Si unajua siku hizi wewe kukaa jikoni unajifanya unasepa. Kwa hiyo mimi nakaa jikoni mara kwa mara, unajua?
Sikia mzee nikwambie, yani kimazingira mimi sioi. Yaani kimtindo kwanza umemkindia mama yangu, umemkinda ile kibosi ile hivi ukanizaa mimi au vipi? Eh? Wewe ulimuoa wale pale wewe. Sijamuoa sio? Mwenyewe nakinda ile kibosi hivi. Unajua? Afu mwanangu sikia, maisha nyambo tunaishi hivi kibosi tu. Wewe unakinda mwenyewe nakinda kibosi.
Ah, wewe ila wewe umezidi. Mwanangu, inatakiwa ubadilike. Maana yake humu ndani unaingiza mademu wawili, watatu, wewe peke yako mshikaji, show gani hizo?
Ona sasa ushaanza sasa mambo yako. Mimi nilijua tu mzee, wale hapo mzee wanipendi kabisa wewe hapo.
Sikupende vipi wakati ninakushauri jambo la kweli? Unajua unafanya nyumbani hapa kama dangulo.
Ah, sio dangulo mwenyewe si ndio vile vile kama mimi tu.
Lakini mimi mwenzio napiga silencer.
Ah, sio silencer bwana mzee.
Wewe umezidisha mademu watatu wanne unaleta peke yako, wanne wote ndani peke yako.
Ah. Wewe vipi? Hapo sikia mzee, juzi kati nimesikia kwanza maisha umemgonga huko ndani, umemgonga maisha.
Sasa si show yangu ya long time ile, kwani wewe hujui?
Ah. A long time wapi mzee unarusha mwanangu mzee vyeusha unakinda siku hizi wewe. Unakinda kinoma na kujua vizuri unakinda, unajua zile.
Ila wewe umezidi.
Ah.
Wewe wawili watatu, ah, wewe umezidi.
Hiyo kawaida, yani sikia wewe kwa mwanaume, japo kukinda kawaida. Unajua zile mzee wangu yani kukinda kawaida. Afu mwenyewe mama bidi ukinde, unajua zile ukinde kibosi.
Ila sasa hivi mimi nataka uoe.
Abe.
Zai mwanangu, unaenda wapi asubuhi asubuhi?
Yaani Mama, yani kuna rafiki yangu wa kitambo amerudi kutoka nchi za nje huko, amekuja Tanzania, amenipigia simu. Sasa hivi hapa nikaona naye dakika mbili tu mama yangu. Na unajua huyu nilimkopesha gari yangu kipindi hicho, kwa hiyo kauli na hela hizi kama hivi. Kama zote. Kwa hiyo inabidi tu niende mama yangu, subiri, sawa?
Umenipikia nini ndani mwanangu?
Ah, mama nawe. Sasa nipike nini na mtu kanipigia simu hai hai? Sasa si nitachelewa nikose lo dili la hela na wewe.
Hata uje mwanangu, uje nikorogee.
Ah. Yaani mama naenda nikirudi na kuja kuogea uji. Sije nikakosa hela, si unajua? Mama basi na wewe usilie, unalia nini sasa? Kwani ukilia ndio unakufa? Kwanza mama njaa inakuua wewe njaa. Usubiri hapo. Njaa haiwezi kumuua mtu, unarudi. Sawa? Haya wewe, aliyekutuma ulete hizo mbaliga zako nyumbani kwetu kuja kujifanya kuleta machungo wewe daktari sana nani?
Hey, mbona fika mbali mama?
Mm?
Mi nakupenda mwenzio, ndo maana nafanya hivi. Na sio kupenda tu, napenda hata familia yako. Ndo maana unaniona kila siku nahangaika, nikipata kidogo.
Sikia wewe.
Nipe nafasi ya kunisikiliza basi.
Eti unafanya hivi kwa sababu ya mama yako, kwa sababu ya wewe na familia yako unajali. Kama ungekuwa unajali sana ungeenda kutoa msaada msikitini au kanisani huko. Eh? Kuja kujifanya kuleta msaada kwetu inahusu nini? Tulikuomba. Hmm?
Hey.
We mzee wewe, kuanzia leo, cha kwanza sitaki nikukuona unakanyaga hizi mbaliga zako hapa nyumbani. Cha pili, sikupendi. Yaani na sijawahi na sitowahi kukupenda katika maisha yangu hata siku moja.
Sawa, najua moyo wako umpendi Elly, ila basi mpe nafasi ya kumfikiria. Nifikirie na mimi.
Hivi unanisikiliza? Cha tatu, kuanzia leo ukome na ukomae kuja hapa. Ona kama kituo cha polisi.
Natamani siku moja utambue upendo wangu, utambue muda wangu ambao natumia kuja hapa nyumbani kwenu kukujali.
Wewe upendo kaonesha familia yako huko. We! Toa katika akili yako. Kama ipo siku leo atakupenda wewe. Toa. Tena utoe. Sitokuja kukupenda mpaka kifo changu. Mbwa wewe. Lione.
Kama tulivyozungumza shemeji kuhusu huyu mwanao, nimechoka sasa, naomba uzungumze naye,
Mimi nafikiri si yuko hapo ameshakusikia. Labda yeye atuambie ni sababu gani inamfanya yeye anaondoka asubuhi, anarudi jioni na wakati mwingine harudi na anakuwa wapi.
maana shemeji, mtoto anaweza akamaliza hata siku 3 siku 4 hajarudi nyumbani.
Sielewi yuko wapi, sielewi anafanya nini, hamna taarifa yoyote. Yaani ni kutoka na kuingia. Yaani ukimwona amerudi kama hivi, ujue kuna kitu amekipata hapa ndani.
Eti wewe unakuwa wapi? Unaona? Nakuuliza wewe.
Nakuwa pale kwa Mama Fatuma.
Unafanya nini huko kwa Fatuma?
Najifundisha kusuka.
Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka linazama unalala huko huko, kwa hiyo muda wote mnajifunza kusuka. Haya, sikia nikwambie. Hali ya mamako si unaiona jinsi ilivyo. Kwa hiyo unataka awe anatoka kule, mke wangu ndo anakuja kumpikia mamako wakati wewe upo. Unafanya kazi gani wewe? Kwamba huko kusuka kwako na mamako kusuka kuna umuhimu?
Labda anataka akitoka huko akija kurudi hapa ndani akikuta nimekufa, labda ndio itakuwa furaha yake. Ubaki kuwa huru mwanangu. Labda nakubana.
Umekuwa eh? Haya, na hiyo ada ya kujifunza wewe nani anakulipia?
Yaani yeye Mama Fatuma asuki na hela. Ana tukimsaidia tu basi.
Muogope Mungu mwanangu.
Kweli mama.
Yaani uenda kutia mikwaju wewe.
Ni kitu gani sasa unachokitafuta? Alafu ni mwanamke gani asiyekuwa na heshima anaweza akachukua watoto watu akakaa nao ndani kwake hata siku tatu siku nne bila taarifa yoyote, au anawauza? Asije akawa na michezo michafu mwanangu.
Umenisahau eh?
Asante.
Nafikiri utakuwa umenisahau. Sasa naongea na wewe. Ile nimekuja leo, ukiona nimerudi tena kwa mara ya pili hapa kwa swala hili hili, sitaongea na wewe tena kama hivi. Yaani nitakutia mikwaju wewe. Yaani unakurupuka tu asubuhi, hujui mama yako kala nini, hujui ameshindaje. Haya, unaenda huko unarudi, sometime hurudi. Haya, unategemea huyu nani amwangalie? Hebu acha upumbavu. Hebu toka hapa. Shemeji, mimi ngoja nikuache bwana. Naona time yangu inaenda.
Sawa shemeji, karibu tena.
Haya, atakuja mdogo wako atakusaidia saidia kufua.
Sawa, nitashukuru.
Haya, siku njema.
Kazi njema na wewe.
Babe, jamani, unajua jinsi gani nilivyokumisi.
Na wewe umekumisi vile vile toka siku ile, yani mwanangu umekuja nini mistimu kibao dakika hii hapa sielewi, si unajua? Yaani na lost kinoma yani. Mwanangu ile kimtindo kwa oya eh. Wewe mtoto, wewe mtoto. Oya.
Kawaida bana.
Unajuaje?
Tuachane nayo mpenzi wangu. Vipi kuhusu ile issue nilokuambia?
Shughuli tena hiyo.
Si nilikuomba kile kiasi kidogo cha pesa na wewe.
Hiyo
Mpenzi wangu, siongee hivyo.
Shaanza.
Unajua mamangu ni mgonjwa.
Wako mgonjwa bibi, sasa ushaanza sasa maisha yako sasa.
Nimeanza nini na leo ndio umeniambia nije kuifuata, lakini
sema fresh hapo wenyewe, mimi nakuchana midusu kwa vipi?
ndio nakupenda.
Au siwaza na nini? Mimi naelewa ananipenda mamtu wangu, yani ile kibosi. Sema mwanangu, si unajua usije ukanichiti, si unajua?
Siwezi hata siku moja mpenzi wangu ninavyokupenda. Hapana, hamna.
Fresh hapo wenyewe, si unajua?
Ndio maana nakupenda.
Usiwaze. Tulia sasa, maisha gani hayo?
Sinaangalia tu jamani, kwani nikiangalia kuna nini? Eh? Mpenzi wangu naona gubu wewe.
Pokea unanuna susa kwa Msimbazi wako.
Vipi tena?
Ah, lakini nini hivi tunafanyiana?
Nafanya nini sasa? Mimi ndo nayo yapo hiyo, unajua kimtindo toka juzi sijafanya kazi unavyoona. Unajua zile nimeingia gereji nimepiga sana sielewi, unajua? Dusko hazipo. Masamia huko kakaza nati huko hapaeleweki, unajua zile. Wewe unaelewa?
Sasa jamani, mpenzi wangu, si ungeniambia tu nina 10,000, ungenitumia hata kwenye simu. Nimenyanyua mingwala yangu hadi kuja hapa jamani, mpenzi wangu, kwani unanipa 10,000 mimi kweli?
Sikia wewe usiwaze, unajua?
Ah.
Yaani usiwaze. Yaani nimekupa kama vile ile unajua zile hiyo kipima moyo, hiyo kanywe maji, unajua zile. Afu kutumia nyingine.
Sasa kama yeye mtumaji kweli ungetuma hiyo 10,000.
Elewa hapo nyewe kimtindo hapo kuna watu wanalilia hawajawahi kuipata toka juzi.
Utanitumia lini sasa? Utanitumia lini?
Wewe usiwaze, nishakwambia, unajua? Yaani usiwaze.
Yaani mimi nimetoa
Ndio unanuna sio? Unazira nini unabwata nini sio? Sio maisha gani unaweza kukaa kuniona, wala kuniona hapo.
kukuona nini lakini mbona nifanye makusudi?
Sio hivyo. Yes, fresh hapo nyema mtu. Hapo ndo umesusa sio? Kwa unafanyaje sasa mazingira? Mimi na simu, unajua sielewi hapo nyewe.
Hii wiki isiishe, itafute na wewe nyingine. Ala, wiki moja.
Sasa unasusa sio?
Wiki moja.
Oya due. Oya. Maisha gani hayo? Kama fresh hapo wenyewe. Unajua sio?
I say kazi iko sawa, namshukuru Mungu, biashara inaenda vizuri.
Sawa. Vipi, mbona wewe unachelewa sana kufika kazini rafiki yangu?
Bosi, kwa hilo niombe samahani kwa sababu muda ambao natoka hapa ni muda ambao nakuwa nimechelewa sana, natoka Sasa natoka saa 9, saa 11 hivi, yani tuseme na kesha.
Basi kama unaona unatoka usiku sana, unaosha paka makabati yalale meupe. Asubuhi nafikia kumenya viazi, tunakuwa jambo lepesi. Sasa hapa hata uwanja hujafagiliwa wala nini, makatasi ovyo ovyo. Sasa kama hivi tunafanya biashara au tunafanya kazi ya mchezo hapa?
Nahisi kila kitu kitakaa sawa kwa sababu ukiangalia na maisha yangu bado nipo single, kwa hiyo napata ugumu kidogo kufua nguo, kufanyaje, na nakosa ule muda. Kwa muda ambao natoka hapa ndo naenda kufua nguo. Kwa hiyo yani niseme nalala kama dakika 5 au 10 ndo narudi tena hapa. Kwa hiyo najikuta mchovu sana, unachelewa kuja, ndo kama hivyo bosi.
Unajua ukifanya masiara utarudi kijijini. Ukifanya masiara utarudi kijijini. Unaona jiji hili? Huku mjini usifuate masharabali wa huko, huko hawapendi kufanya kazi. Huko wanapenda kucheza miziki tu. Sasa ukiendelea kupenda kucheza mziki, paka unasema upo kazini, kumbe umefunga unaenda zako kucheza mziki, uniambie bwana ndugu yangu.
Mimi bosi nakuahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa hapa. Kama ni biashara itaenda vizuri. Nipe muda. Nipe muda.
Sawa, mimi nakupa muda. Lakini sasa ni vitakataka vidogo vidogo hapa kuhusu mayai, makabichi, kuku.
Hapo kuku 6. Kwa hiyo hapa cha kuongeza ni kuongeza kama kuku 5 kwa sababu kuku sasa hivi wanaenda sana.
Jana nimeona nimekuja mapema hapa, nimeona kuku ama nimekuta vipande vichache.
Kwa kweli sasa hivi kuku wanaenda.
Kuku.
Kuku tuongeze
Mishikaki haina haja.
kama mishikaki inatosha. Mishikaki sasa hivi haiendi sana kama kuku.
Haiendi sana. Pale kabatini kuna nini na nini pale? Katika viungio vya kachumbari nini na nini, mazagazaga yote.
Na hizi vyote nimemaliza.
Mafuta nishamaliza zote.
Vyote nishamaliza.
Kuni
Yaani kila kitu.
kila kitu. Chumvi zipo pale, chumvi.
Oya. Oya! Oya, unisikii au dharau?
Zalau vipi mwanangu fijiona alikuja ile vipi?
Ah, tuachane makelele. Nipe.
Nipe nini sasa?
Nipe changu.
Chako kivipi?
He?
Wala ulipata kupata?
Oya. Oh, wewe.
Basi ulipata babu.
Wewe usiniletee bangi, nipe langu. Lo.
Kuja nini mwanangu? Mbona hivyo mwanangu kijiweni afu unakuja tu oya oya sikuelewi unajua.
Nini wewe? Unaongea kumba gani hapa? Oya, usiniletee bangi, mimi mwenyewe bangi ile ile. Yaani mimi unaniletea bangi?
Ah, kausha mwanangu kuja kunitamia usha mwanangu kijiweni afu kuchukulia bomba kinoma mwanangu.
Nini wewe? Oya, nipe changu nijisienge mimi. Unaniambia nikupe miayusho, unaumwa nini?
Wewe maisha yangu kuja kuleteana mwanangu kijiweni hapa.
Unanipa changu unipi?
Sina hela.
Nini?
Sina hela.
Hivyo unanichukuliaje wewe? Ife kumbe boya unihenyeshe. Sasa unaniletea miayusho.
Wala ulipata kupata?
Oya, chana mimi, nipe langu. Nipe changu.
Vipi mwanangu?
Wewe nitakuvuruga sasa hivi. Yaani nitakujazia mende hapa. Yaani wadudu wote watu nakujazia wewe hapa.
Oa sikia mwanangu.
Usinilete bangi. Wewe. Oya.
Sasa mimi mwanangu kwa kuchukulia duki noma mwanangu. Sasa unanihitaji maisha gani mwanangu?
Tulia.
Maisha gani?
Tulia.
Ah, unajua nashinda sio?
Of course.
Nikuta nani mwanangu wewe? Au unakuja tu hize ile.
Geuka.
Sasa vipi tena sasa?
Geuka.
Wasikia babu ushachukua.
Geuka.
Ah, kausha basi. Kwani kuta nani mwanangu afu leo unaingia tu ile sio?
Yaani nakwambiaje? Ili ni trailer. Movie kamili inakuja. Bwege mkubwa wewe. Nadhani mimi wa vile vile.
Pumbavu wewe.
Haya, njoo hapa, fanya haraka. Unanijua vizuri. Mshenzi. Yaani unakaa unatusumbua sisi vichwa. Au unishindi mbio wewe mbwa wewe. Haya, rudi hapa. Nakwambia njoo hapa. Unanijua vizuri. Unizidi mbio wewe.
Nisamehe mdogo.
Kuja hapa.
Nakuja.
Ndani. Ingia ndani.
Nakuja, nakuja mdogo.
Unizidi mbio wewe. Kubwa wewe. Ina maana mtoto mdogo akawa anatusumbua vichwa vyetu.
Nisamehe.
Haya, pita ndani.
Nakuja.
Fanya haraka.